Haleluya. Mpendwa msikilizaji, mimi Askofu Almachius Vicent Rweyongeza wa Jimbo Katoliki la Kayanga nichukue fursa hii awali ya yote kukupa heko kwa kipindi hiki cha Kwaresima ambacho tunakuwa tumejiandaa kwa ajili ya kuadhimisha Pasaka, na pia niendelee kushukuru sana serikali yetu ya Tanzania awamu ya 5 ambayo imetupa fursa ya kutumia nyumba za sala, kutumia makanisa kuweza kumwabudu Mungu, kuweza vilevile kumwomba atuepushe na janga la virusi vya korona. Tunaadhimisha sherehe hii ya Pasaka katika hilo janga la korona. Hilo janga litualike tuwe karibu na Mungu, vilevile tuwe karibu na jirani zetu kwa kuonyesha upendo, na tuzidi kuombea hilo janga la virusi vya korona kwamba vitakuja na vitapita, kama magonjwa mengine, majanga mengine yanakuja na pita. Ebola imekuja na pita, korona itakuja itapita, kutakuja na janga lingine litakuja nalo lipite, lakini yote hayo yanatuelekeza kwenye kifo. Kifo kinabaki pale pale. Unapoogopa korona, kuna kifo bado kipo. Kwa hiyo maadhimisho haya matakatifu yatuelekeze kwamba mateso na magonjwa sio mwisho, kifo sio mwisho. Kuna ufufuko mtakatifu, ndio Pasaka, ndio haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa tunateseka, tuteseke na Kristo tukiwa na matumaini kwamba nasi tutakufa, tutafufuka pamoja naye, tuingie furaha za milele huko mbinguni. Ndio maana anawatakia Pasaka njema, tukiimba sote pamoja wimbo wa haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Pasaka njema kwenu nyote, na Mungu awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.